Dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Ndugu zangu ni katika imani, na hapa nilifika nakumbuka mambo matatu ambayo ni mabaya sana. Ogopa ndugu zanguni katika iman, ogopeni machozi ya watu aina tatu. Ogopa sana, usiwatoi machozi watu aina tatu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye aliyedhulumiwa. Usimdhulumu mtu, usimdhulumu mtu yoyote, hata kama ni bibi yako usimdhulumu. Eti kwa sababu ni bibi yako ukamdhulumu, ndugu yangu, akalia kupitia wewe kwa ile dhulma ambayo uliyomfanyia, utakuwa na matatizo makubwa sana. Alafu bahati mbaya yule mwanamke ambaye yule mdhulumu akatoa machozi na akakuombea dua, uko pabaya sana, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah haina pazia. Kwa hiyo pindi unapomdhulumu mtu akalia na akakuombea dua, wewe utakuwa na matatizo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa aina ya pili ni yatima, kwa sababu wewe umemwona babake amekufa, wewe ndio unabakia unamlea na mali zake zile za baba yake, unaanza kumshika vibaya na kumlea vibaya, unamlea tu vibaya, maskini ya Mungu, kwa sababu unaona ni yatima. Akalia, ukawa unakula mali zake. Na ndio darsa ambayo tumefikia eko, ambayo ni aya ambazo tumefikia eko. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara. Mungu anasema hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima wanakula, isipokuwa wanakula ni moto, wanakula moto. Kwa hiyo pindi unapokuwa unakula mali za mayatima ujue kama uko unakula moto. Kwa hiyo ogopa nani, chozi la yatima uliogope sana. Kwa nini unamdhulumu ndugu yangu wa Kiislamu? Na mtu wa chozi la mtu wa aina ya tatu ni wazazi. Chozi la mzazi ogopa sana ndugu yangu, hasatan kijana, kwa sababu umejiona umekuwa barobaro, umekuwa kijana, unaanza kumnyanyasa mama yako, akikwambia mambo hauyasikilizi wala hauyafati. Sasa kupitia wewe mzazi wako akawa ni mwenye kutoa machozi, ndugu yangu, maisha yako yatakuwa ni tabu na dhiki na shida kupitia yale machozi ambayo unayomwaga ya wazazi wako. Maskini ya Mungu, unakutana mzazi analia kwa sababu ya kijana wake, hamsikii, hamuelewi. Sasa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema dua ya mzazi kwa mtoto haina pazia mbele ya Allah. Sasa wewe unamfanyia manyanyaso, unamnyanyasa, unamfanyia maudhi mzazi wako mpaka analia, ndugu yangu, akakuombea dua, wewe maisha yako yatakuwa ni mabaya, ndugu yangu wa Kiislamu, yatakuwa ni mabaya ya dhiki, kwa sababu umemtoa machozi mzazi wako. Kwa hiyo tujilinde na watu aina tatu. Wa kwanza ni mwenye aliyedhulumiwa, na yatima, na mzazi wako. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo darasa yetu leo inshallah itaishia hapa. Tutakumbushana, tutakuwa tunazidi kukumbushana inshallah, Mwenyezi Mungu akituwezesha. Salamu alaikum.